Niaje mtu wangu wa nguvu, hii ni Mawengi TV. Bwana, ipo hivi, baada ya kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, Luis Jose Miquissone amekiri kiwango chake kushuka, ambapo amesema sababu kubwa ya kiwango chake kushuka ni kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara akiwa na klabu yake ya zamani ya Al Ahly ya Misri, ambapo amechezea kwa msimu mmoja na nusu, na baada ya hapo kurejea tena nchini kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuendeleza gurudumu kusonga mbele. Kupitia mahojiano yake na jarida moja la habari za michezo hapa nchini Tanzania, nyota huyo amekiri wazi kiwango chake kushuka, lakini ni suala la muda tu yeye kurejea kwenye ubora wake, na hapa na nukuu alichokizungumza: "Nilihitaji muda kidogo kuzoea na kurejea kwenye ubora. Nilikuwa nikifanya mazoezi kwa nguvu, nikifuata program kutoka kwa walimu wa timu, pia juhudi binafsi. Sasa kila kitu kimebadilika na nipo tayari kupambana zaidi. Sitaki kuongea sana, nadhani vitendo vitaonekana uwanjani." Mwisho wa kunukuu. Wahenga walisema asiyekubali kushindwa si mshindani. Hivyo basi Luis Jose Miquissone amekiri wazi kuwa kile kinachonenwa na mashabiki wake na hata wale ambao si mashabiki wake ya kuwa kiwango chake kwa sasa kipo chini, huwezi kulinganisha na Miquissone wa miaka ile. Hii inatupa tafsiri kuwa kiungo huyo mshambuliaji wa Simba yupo tayari kujifunza kutokana na kile kinachosemwa na wadau mbalimbali wa mpira hapa nchini kwa kitendo chake cha kuthibitisha kuwa ni kweli uwezo wake wa uwanjani umepungua kwa kiasi fulani. Luis Miquissone alirejea nchini Tanzania kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club kwa mara nyingine tena tangu aondoke klabuni hapo msimu wa 2022-23 alipojiunga na mabingwa wa kihistoria wa kombe la klabu bingwa Afrika Al Ahly ya nchini Misri. Hii ni Mawengi TV. Subscribe, share video zetu ili kuendelea kupata taarifa zote za michezo pamoja na matukio ya kijamii. Mtayarishaji ni Benedicto Misana na mimi ni Goodluck Muhete.